Wakazi wa jiji la Arusha na maeneo ya jirani wameendelea kunufaika na huduma za matibabu zinazotolewa kupitia kambi maalum ya matibabu iliyopo kwenye kituo cha afya cha Levolosi jijini hapa. Pamoja na mambo mengine, kambi hiyo inatajwa kuwa na kusudi la kusogeza huduma za afya jirani zaidi na jamii, sambamba na kutoa unafuu wa gharama za matibabu kwa wananchi.
Mimi nimekuja kwa ajili ya uchunguzi wa mwili. Huduma kwa kweli ni nzuri sana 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 sana. Tunaomba iwe endelevu hata angalau hata kwa wiki moja au zaidi ya wiki, tungefurahi.
Akizungumzia uwepo wa kambi hiyo ya siku tatu, mganga mkuu wa jiji la Arusha Dr. Maduhu Nindwa anasema lengo ni kuhakikisha huduma za aina hiyo zinatolewa katika kipindi cha kila robo ya mwaka.
Tuna magonjwa mengi yasiyoambukiza, I mean non-communicable disease. Kwenye gathering hii, kwa mfano ile kipindi cha kempu ya kwanza, asilimia 18 ya watu waliofika kwenye kempu waligundulika kuwa na sukari, lakini pia na walibainika kuwa na shinikizo la juu la damu, lakini asilimia 2 tuliweza kuwabaini wakiwa na viashiria vya hatari vya sukari. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe kuendelea kufanya screening kwenye jamii itatusaidia kuwapata hawa watu ili kuweza kuwakinga wasiweze kupata madhara yaliyoendelea kwa advanced complication kama upofu, kwa sababu mtu ukiwa na sukari ni rahisi kupata upofu, lakini pia vile vile unaweza ukapata changamoto ya figo kufeli ambao matibabu yake ni gharama kubwa. Kwa hiyo hili nalo limetutia hamasa kuona kwamba ni vizuri tukaingia kwenye utaratibu wa kuwa tunawafikishia huduma wananchi za namna hii. Haya makambi ni muhimu.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa anasema kambi hiyo ni sehemu ya mkakati wa serikali katika kuboresha huduma za afya nchini, hivyo wananchi nao wanapaswa kuitikia mwito kwa kupima afya zao na kupata huduma za matibabu bure zinazotolewa kupitia kambi za aina hiyo.
Rais ametoa bilioni 1 na laki nane na milioni 800 kwa ajili ya kujenga OPD katika kituo hiki cha Levolosi ili kiendelee kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Piga makofi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kwamba nikiwa kama mwenyekiti wa bodi ya afya, tunaona hitaji la wananchi. Kwa vile tunaona hitaji la wananchi, tungeomba basi hili swala au swala kama hili ambalo limefanyika kwa siku hizi lingeongezwa, ama pia tuhakikishe tunaleta huduma kama hii mara kwa mara, hata kwa mwezi mara mbili, hata kwa baada ya miezi mitatu mara moja, walau wananchi waweze kufikiwa walio wengi.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.